Uliwahi kujiuliza kwa nini kwenye familia ambayo inakosa chakula, mtoto anakosa shule, mashamba yanakauka na watu wanaanza kukata tamaa, suluhisho linakuja kupitia kile kitu ambacho huwezi hata kukishika? Upepo. Karibu kwenye Movie Secrets by Us, mahali ambapo tunafungua siri, ishara, mafumbo na maana zilizofichwa kwenye filamu uzipendazo na unazozitazama kila siku. Na leo tunafungua siri, ishara, mafumbo na maana zilizofichwa kwenye filamu itwayo The Boy Who Harnessed the Wind. Kwa sababu hii siyo tu hadithi ya mtoto aliyetengeneza mashine, ni hadithi kuhusu maarifa yanavyoweza kugeuza kitu kisichoonekana kuwa nguvu ya kuokoa maisha. Na jambo la kwanza kabisa ni hili jina, The Boy Who Harnessed the Wind. Kwa nini mwandishi hakuiita filamu hii William? Kwa nini hakuita filamu hii The Windmill? Kwa nini hakuita filamu hii hata The Boy Who Saved His Village? Kwa sababu William hakushinda upepo kwa kuuzuia. Alijifunza, akauelewa, kisha akautumia. Hilo ndilo neno harnessed linapobeba maana kubwa. Upepo ulikuwepo kabla yake, ulikuwa unapita juu ya kijiji chao kila siku, lakini hakuna aliyekuwa ameufikiria kama suluhisho la tatizo hilo. William ndiye aliyeangalia kitu ambacho kila mtu alikuwa anakiona, lakini akaona uwezekano ambao wengine hawakuweza kuuona. Hapo ndipo karakta huyu anaanza kuwa mkubwa kuliko umri wake. William Kamkwamba, mtoto aliyelazimika kuacha shule kwa sababu familia yake haikuweza tena kumudu swala la ada, lakini badala ya kuacha kujifunza, anaendelea kutafuta maarifa kwenye maktaba. Hapa kuna ishara kubwa sana ambayo filamu imeificha. Shule ilifungwa kwake, lakini elimu haikufungwa. Kitabu anachokutana nacho Using Energy kinakuwa kama mlango mwingine wa elimu. William anasoma kuhusu nguvu ya upepo, anaona michoro, anaanza kuelewa mfumo, halafu anajaribu kugeuza ujuzi kuwa kitu halisi. Hii ndiyo sababu maktaba ni muhimu sana kwenye hii filamu, kwa sababu wakati jamii yake inaona ukame, William anaona tatizo ambalo linaweza kutatuliwa kwa maarifa. Hapa filamu inagusa maisha yetu moja kwa moja, kwamba wakati mwingine tunafikiri elimu ni darasa, elimu ni uniform, elimu ni mtihani, lakini hapa inatuonyesha elimu nyingine kabisa, elimu ambayo inaweza kufanya uangalie tatizo na kuuliza, naweza kulibadilishaje? Lakini William hakufanya yote haya akiwa peke yake. Kuna karakta muhimu sana katika filamu hii, anaitwa Trywell, ambaye ni baba yake. Trywell ni mkulima, anaamini kwenye ardhi, kazi na kile ambacho amekiona kwa macho yake kwa miaka mingi. Kwa hiyo William anapokuja na wazo la kutengeneza windmill, baba yake halioni kama suluhisho. Yeye anaona kama ndoto ya mtoto ambaye hajui ukubwa wa tatizo. Na hii ndiyo conflict kubwa kati yao. William anaangalia kile kinachoweza kuwa, lakini baba yake Trywell anaangalia kile kilichopo. Lakini filamu haimfanyi Trywell kuwa baba mbaya. Kinyume chake, anaogopa kwa sababu anajua thamani ya vitu anavyomiliki. Na ndio maana swala la baiskeli linakuwa moja ya alama nzito zaidi kwenye filamu hii. Baiskeli ya familia si chuma tu, ni mali, ni usafiri, ni kitu ambacho familia imekijenga kwa jasho. Lakini William anahitaji sehemu yake ili kusudi aweze kukamilisha utengenezaji wa mashine yake ya windmill. Kwa hiyo anachotaka baba yake afanye ni kitu kigumu sana, avunje kitu cha zamani ili kujenga kitu ambacho bado hakionekani kufanya kazi. Hapo baiskeli inakuwa ishara ya sadaka kwa ajili ya kesho. Na Trywell anapofikia hatua ya kukubali baiskeli ivunjwe, sio tu kwamba amempa mwanaye vipande vya chuma, ni amempa imani, na ni sawa na kusema sielewi unachokiona, lakini naamini unakiona. Na hilo ni jambo kubwa sana kati ya mzazi na mtoto. Kabla hatujafika kwenye mashine ya windmill, kuna kitu kingine ambacho filamu inafanya tukitazame kwa jicho la Movie Secrets by Us: mti. Kijiji kinahitaji ardhi kwa ajili ya kilimo, lakini Miti inakatwa kwa shughuli za biashara, mazingira yanabadilika, mvua na ukame vinapokuwa na madhara zaidi, chakula kinapungua na mwisho wake njaa inaingia. Hapa filamu haizungumzii njaa kama bahati mbaya tu iliyotokea. Inatuonyesha kwamba matatizo ya mazingira, uchumi, kilimo na maisha ya watu yanaweza kuungana mpaka tatizo moja likazaa tatizo jingine. Hapo ndipo upepo unapata maana kubwa nyingine. Upepo ambao mwanzo unaonekana kama kitu cha kawaida, baadaye unakuwa sehemu ya suluhisho. William anatengeneza mashine ya windmill kwa kutumia vitu ambavyo watu wengine wangeviona kama vitu chakavu, vipande vya chuma, vifaa vya zamani na hata sehemu ya kipande cha baiskeli. Hii ni ishara kubwa sana. Kitu ambacho mtu mwingine anakiona hakina thamani, mtu mwenye maono anaweza kukiona kama sehemu ya suluhisho. Na hiyo si tu kuhusu vitu, inaweza kuwa kuhusu mtu pia. Mtoto anayekataliwa shule kwa sababu hana uwezo wa kulipa ada anaweza kuwa mtu ambaye kesho jamii inamtegemea. Ndoto ambayo watu wanaicheka leo inaweza kuwa kitu kinachookoa maisha yako ya kesho. Hapa ndipo tunamkumbuka karakta mwingine anaitwa Nkamba. Nkamba ni mbwa wa William. Kamba anaonekana kama companion tu, lakini uwepo wake unaongeza uzito wa safari ya William. Wakati njaa inapoongezeka, hata maisha ya Kamba yanaathirika. William analazimika kukabiliana na ukweli kwamba wakati mwingine unapokuwa kwenye crisis, hata kile unachokipenda kinaweza kuwa nje ya uwezo wako wa kukilinda, na jambo hilo linamvunja moyo, lakini pia linabadilisha namna anavyouona ulimwengu. Njaa siyo tena kitu anachokihisi kwa tumbo tu, anaanza kukiona kama tatizo linalohitaji suluhisho. Ndio maana windmill yake inakuwa sio mashine tu, inakuwa ni jibu lake kwa maumivu aliyoweza kuyapitia. Na sehemu ninayoipenda zaidi kwenye filamu hii ni kwamba William hakutafuta nguvu mpya kutoka mbali, aliangalia kile kilichokuwa tayari kiko juu yao, upepo. Akakitumia kuzungusha mfumo, mfumo kazalisha umeme na wazo likaanza kuelekea kwenye kitu kikubwa zaidi, maji. Hapo windmill inabadilika kutoka kuwa mashine ya umeme na kuwa ishara ya matumaini. Utafiti wa Movie Secrets by Us kwenye hii filamu unaonyesha pia kwamba windmill ya William inasimama kama alama ya uvumbuzi, kujifunza mwenyewe na uwezekano wa kubadilisha maisha kwa kutumia kile kilichopo. Lakini kuna fumbo moja kubwa hapa zaidi ndani ya jina hili, The Boy Who Harnessed the Wind. See the man, the boy. Kwa nini? Kwa sababu filamu inataka tusisahau kwamba wakati kila mtu alikuwa akitazama umri wake, William alikuwa akitazama uwezekano. Watu wazima walimwona mtoto, yeye aliona tatizo. Wao waliona upepo, yeye akaona nguvu. Wao waliiona ni baiskeli, yeye akaona sehemu ya mashine. Wao walikiona ni kitabu, yeye akayaona maarifa. Na hapo ndipo filamu inatupa ujumbe ambao unaenda mbali zaidi ya mbali nao. Katika jamii zetu za Kiafrika, mara nyingi mtoto anaweza kuwa na wazo kubwa, lakini akakataliwa kwa sababu tu bado ni mtoto. Lakini The Boy Who Harnessed the Wind inatuuliza, vipi kama tunachokiona kama udogo wa mtoto ndio sehemu ambayo kesho inaweza kubeba suluhisho kubwa? Na mwisho wa yote, windmill haikubadilisha maisha ya William peke yake. Ilianza kusaidia familia yake na jamii yake kupitia upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo. Hapo ndipo maana ya filamu hii inakamilika. William hakutumia elimu yake kukimbia matatizo ya kijiji. Aliitumia elimu yake kurudi kuyakabili na kuyatatua. Hiyo ndiyo tofauti kati ya kujua na kutumia unachokijua. Kwa hiyo ukiitazama tena The Boy Who Harnessed the Wind, usione tu mtoto aliyetengeneza mashine ya windmill, lakini inabidi uangalie upepo, angalia baskeli, angalia kitabu, angalia mti, angalia shamba, muangalie baba yake, na zaidi ya yote muangalie mtoto ambaye alikataliwa shuleni kuendelea na masomo, lakini hakukubali kuacha kujifunza. Kwa sababu pengine siri kubwa ya filamu hii Si tu kwamba William aliweza kuutawala upepo, siri ni kwamba alijifunza kuona nguvu iliyokuwa tayari ipo mbele yake. Na labda huo ndio ujumbe unaotugusa sisi kama binadamu na maisha yetu halisi, kwamba wakati mwingine suluhisho tunalolitafuta mbali linaweza kuwa karibu yetu sisi. Tatizo ni kwamba bado hatujajifunza kulitazama kwa macho ya Movie Secrets by Us. Kama umeitazama filamu hii, niambie kwenye comments, kati ya elimu, ubunifu, familia na mazingira, ni kipi unaona kilikuwa nguvu kubwa zaidi iliyomsaidia William? Na kama umeipenda breakdown hii, subscribe YouTube channel ya Movie Secret by Us na usisahau kufollow Instagram, Facebook, TikTok na mtaje mtu ambaye anahitaji kuitazama filamu hii kwa jicho la Movie Secrets by Us. Karibu na asante.